Naibu Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Dr. Salum Soud Hamed amefanya ziara ya kutembelea wakulima na wafugaji kwa lengo la kuona maendeleo ya sekta ya kilimo. Katika ziara hiyo ametembelea miradi ya vijana wanaojishughulisha na vitalu vya mboga na matunda pamoja na mashamba ya mazao ya biashara. Aidha, ametembelea mfugaji nyuki ambaye ana uwezo wa kuzalisha hadi shilingi milioni 10 kwa msimu endapo atavuna asali.
Nimefurahi kuona vitu kama hivi vinafanywa na vijana, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya 8 inasisitiza kwenye zile ajira, na katika zile ajira 350,000 asilimia kubwa inatokana na kilimo, na kilimo chenyewe ni watu kujiajiri. Kwa hiyo tumeona hapa wenzetu wamejiajiri kwenye nyuki, lakini tuliona wengine wamejiajiri kwenye kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo kubwa ni kuwashajihisha vijana kwamba kilimo ni tija na masoko yapo. Nchi yetu na imebarikiwa kuwa na watalii, na hivi vilimo vya mboga mboga masoko yake makubwa ni hoteli za kitalii. Kwa hiyo tukizichangamkia hizi fursa tunaweza kujiajiri wenyewe na tukaajiri na watu wengine.
Vilevile amefika katika shamba la ufugaji bata la Bwana Rashid lililopo Kinduni ambako amesisitiza kuwa ufugaji huo una tija kubwa na ni fursa muhimu kwa vijana kujipatia kipato.
Mara nyingi huwa tunatembelea wafugaji wa kuku wa mayai, kuku wa nyama, lakini leo wizara iliamua kutembelea wakulima ambao wanafanya vitu tofauti. Tumeona katika huyu mkulima wetu aliyokuweko maeneo haya ya anafanya vitu vingi katika sehemu yake. Tumepita kule tumeona kuna sehemu ya kulelea mabata wakubwa, tumepita tumeona kuna sehemu ameweka ng'ombe, kuna sehemu ameweka mbuzi, lakini ana kilimo mseto cha migomba, mipashen na miti mingine ya matunda, mananasi, kuna mpaka miwa. Kwa hiyo tumeona ukiwekeza kwenye kilimo inalipa, na hapa tulipo tunaona kuna mabata hawa ambao ni sehemu ya kulelea mabata wa saizi ya kati, kwa sababu vifaranga kabisa analea mwenyewe nyumbani kwake na anafika wastani wa mabata 4,000 5,000. Kwa hiyo kwa Zanzibar ni mmoja katika wakulima wakubwa wanaozalisha bata kwa wingi. Na tumeona hata bei ya bata hapa sio kubwa, kwa sababu kama bata anaenda kwenye 30,000 mpaka 35,000 kwa mkubwa ni bei ya kawaida. Lakini tumeona na mabata wa aina tofauti, na kila mmoja wanatofautiana kwenye uwezo wa kuzaa, lakini vile vile na uwezo wa kukua, kwa maana ya kujazia zile nyama zenyewe. Na ametuambia faida zake kila moja. Kuna ambao wanauza mayai, lakini kuna ambao wanauza kama bata kwa ajili ya kitoweo. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa hususan vijana, kwa sababu hizi kazi zinahitaji uwe na muda wa kuzifuatilia. Kwa hiyo vijana waekeze huku kwenye ufugaji, kwa sababu tunajua masoko tunayo. Tumeona changamoto inayotukuta sasa hivi kwenye kuagiza nyama ya ng'ombe, kilo inafika mpaka 20,000, lakini ukienda sokoni bata, najua sikukuu hii unaweza kukuta bata anakwenda mpaka 50,000. Kwa hiyo tukianza kuzalisha hii mifugo mengine kama bata, tutaanza kubadilisha ule ulaji wetu wa nyama kutoka kutegemea kula nyama ya ng'ombe tu peke yake, lakini pia tunaweza tukatumia na nyama ya bata.
Ziara hii ni sehemu ya ufuatiliaji endelevu utakaoendelea Unguja na Pemba kwa lengo la kuimarisha sekta ya kilimo. Nikiripoti Arkam Daba, Kilimo TV.